Habari za wakati huu, karibu tena, tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali za kimataifa. Mashabiki wapiga filimbi na kuzomea kwenye mechi ya kandanda ya Ufaransa na Israel. Baadhi ya mashabiki wa soka waliohudhuria mechi ya Ligi ya Mataifa ya Ulaya mjini Paris kati ya Ufaransa na Israel walipiga filimbi na kuzomea wakati wimbo wa taifa wa Israel ukipigwa mwanzoni mwa mchezo huo. Mechi ya Alhamis ilichezwa mbele ya umati mdogo wa watu na ulinzi mkali wiki moja baada ya vurugu huko Amsterdam kati ya waandamanaji wanaounga mkono Palestina na mashabiki wa Israel waliozuru huko. Licha ya hofu ya kujirudia kwa vurugu za Amsterdam, kulikuwa na mikwaruzano michache tu kwenye viwanja wakati wa kipindi cha kwanza cha mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya 0-0. Rais Emmanuel Macron ambaye alihudhuria mechi hiyo na Waziri Mkuu Michel Barnier alisema kabla kwanza Ufaransa haitakubali chuki dhidi ya Wayahudi. Maelfu ya polisi walitumwa kuhakikisha usalama na kuwepo katika uwanja wa Stade de France kaskazini mwa vitongoji vya Paris na kwenye usafiri wa umma, huku kitengo cha polisi cha kupambana na ugaidi kikilinda kikosi cha Israel. Ripota wa shirika la habari la AFP la Ufaransa alishuhudia wasimamizi wakiingilia kati ili kukomesha makabiliano kati ya mashabiki pinzani. Kulingana na shirika la habari la Reuters, baadhi ya mashabiki kati ya 100 wa Israel walikaidi maonyo ya usafiri kutoka kwa serikali yao na kuketi kwenye kona ya uwanja huo wenye uwezo wa kuchukua watu 80,000. Wakipunga maputo ya manjano waliimba "Waachilie mateka", wakirejelea Waisrael walioshikiliwa na wanamgambo wa Hamas huko Gaza, shirika hilo liliripoti. Kabla ya mechi hiyo, waandamanaji mia kadhaa walikusanyika karibu na uwanja huo kupeperusha bendera za Palestina, Lebanon na Algeria kupinga vita vinavyoendelea huko Gaza. Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha hapa, kubwa zaidi tuachie maoni yako na endelea kuhabarika zaidi kwa habari mbalimbali ambazo tunazidi kukuhabarisha.